Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 4 na 6 hadi ya 7. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utoao moshi hatauzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa. Hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kiitikio. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Kiitikio. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, naam, Bwana ameketi hali ya ufalme milele. Kiitikio. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 Aya 34 hadi 38. Siku ile Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua. Baada ya ubatizo alihubiri Yohane habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alirudi kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohane ili abatizwe. Lakini Yohane alitaka kumzuia akisema, "Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?" Yesu akajibu akamwambia, "Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote." Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye." Neno la Bwana.
Maadhimisho ya mafumbo matakatifu katika mgawanyiko wake wa sehemu mbili, liturujia hiyo ya neno na baadaye ya Ekaristi Takatifu, inatupa nafasi katika liturujia ya neno kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu ambaye ni Kristo mwenyewe anaongea nasi kupitia maandiko yake matakatifu. Tunapopata nafasi ya kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu, sasa pia ni nafasi ya kuendelea kulitafakari katika maisha yetu, nini ambacho Mwenyezi Mungu anataka tujifunze. Kwa namna ya pekee leo Mama Kanisa anafanya hiyo sikukuu ya ubatizo wa Bwana, sikukuu ambayo kwa yenyewe inafunga kipindi cha Noeli na inatufungulia sasa kuingia katika kipindi cha kawaida. Tendo la ubatizo katika maandiko matakatifu limekuwepo kwa namna mbalimbali tangu Agano la Kale. Tendo ambalo liliashiria kutoka katika hali moja ambayo ni mbaya kuingia katika hali nyingine ambayo ni nzuri na inayokubalika, japo si kwa maji ila kwa namna nyingi. Na ndio maana katika maandiko matakatifu tunaposoma tunasikia vitu mfano vya utakaso, kujiosha mikono mpaka kwenye kiwiko. Tunasikia katika maandiko matakatifu safari ya wana wa Israeli kusafiri katika bahari ya Shamu. Tunaposoma Kutoka hiyo sura ya 14 tunaona mafuriko. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya 6 hadi ya 9, matendo haya yanaashiria hali fulani ya utakaso, kwamba kutoka katika hali fulani ambayo ni mbaya kuingia katika hali ambayo ni mpya na kuanza maisha mapya. Kristo anapobatizwa na tunaposherekea leo sikukuu yake, si tendo la kihistoria tu kwamba Kristo kabatizwa. Katika Injili ambayo tumeisikia leo ni Injili ambayo imejawa na alama na ishara mbalimbali ambazo kwazo sisi kama Wakristo wa Katoliki zinatoa maana kubwa katika maisha yetu. Kumbe Kristo leo anapobatizwa na Yohane, kwanza anajitambulisha yeye ni nani. Lakini si kujitambulisha tu kuwa yeye ni nani, bali amekuja kufanya nini. Ndiyo hayo malengo makubwa ambayo yanamfanya Kristo kubatizwa na Yohane Mbatizaji. Kwanza, yeye ni nani? Pili, amekuja kufanya nini katika maisha yetu? Sehemu ya mwanzo ambayo tumeisikia katika Injili tunaona inatoa mgogoro kati ya Yohane Mbatizaji mwenyewe na Kristo. Inapofika zamu ya Kristo kwenda kubatizwa, tunasikia maandiko matakatifu yanatuambia Yohane anamzuia. Kitendo cha Yohane kumzuia Kristo katika kubatizwa, maana yake kuna sababu ambazo zinafanya kwa nini Yohane amzuie Kristo kubatizwa. Moja, anatambua kwamba yeye ni Mungu. Mbili, anatambua wazi kuwa kwamba hana dhambi yoyote, kwa sababu ubatizo Yohane aliyokuwa akiutangaza na kualika watu ni ubatizo wa toba. Kwa hiyo Kristo kama Mungu hakuwa na haja yoyote ya kusafishwa kama watu wengine ambavyo walidai hitaji hilo la kusafishwa. Na hivyo Kristo kukubali kwake sasa na kumsihi Yohane ili maandiko yatimie kama ilivyotabiriwa, anakubali kumbatiza Kristo. Kwa kukubali kumbatiza Kristo, Kristo anaingia ndani ya maji. Tendo hilo la Kristo kuingia ndani ya maji linaashiria mambo makubwa katika maisha yetu sisi kama wanadamu. Kristo anakubali kushiriki nasi binadamu ambao ni dhaifu katika hali ya dhambi, kuwa ndani huko atusaidie sisi kutukomboa na kuturejeshea hali mpya ya maisha.
Napenda sana Askofu Fulton Sheen anavyoweka vizuri. Askofu Fulton Sheen anaeleza kwamba kuna kanuni ya kuinua kiumbe kimoja kupata hadhi ya kiumbe kingine. Anaita the principle of elevation, kwamba kiumbe cha juu ndicho kinachoweza kukiinua kiumbe cha chini. Anafafanua kwa kuonesha hairakia ya viumbe ambavyo Mungu ameviumba, kwamba anaanza Mungu, wanafata malaika, wanafata wanadamu, vinafata viumbe vingine. Kumbe kinachoweza kukipa hadhi kiumbe cha chini ni kiumbe cha juu. Nitawapa mfano rahisi katika maisha yetu. Sisi ni wafugaji. Sasa wale watu wanaopenda kufuga mbwa na nini, na kacha ya kizungu imekaa hivyo. Ukitaka kumfundisha mbwa kupanda hadhi fulani ya uelewa, mfano kama wa mwanadamu kiasi fulani, kwa kutumia sirika yake, instinct, lazima wewe mwenyewe uchukue tabia fulani kwanza za kiumbwa mbwa ili aweze kukuzoea na nini na nini, ndipo uweze kumpandisha hadhi hiyo. Kumbe Kristo kwa kukubali kubatizwa katika maisha yetu tangu mwanzo anapofanyika kuwa mwanadamu na hata leo kukubali kubatizwa, anafanana nasi wanadamu ili aweze kutufundisha vyema, ili aweze kutuelekeza vyema, ili aweze kutupandisha hilo hadhi ya kututakasa katika maisha yetu. Kwa hivyo Kristo anapobatizwa mambo mengi yanafanyika katika maisha yetu. Moja, Kristo anayaweka wakfu maji kwa ajili ya kumrudishia hali mpya mwanadamu. Kwa kuyaweka wakfu hayo maji, Mtakatifu Gregori anaeleza vizuri kwamba si maji kama sisi kwetu ambavyo tunabatizwa yanatufanya kuwa watakatifu, si maji ambayo yanamfanya Kristo kuwa mtakatifu, bali ni Kristo mwenyewe ndiye anayeyafanya maji kuyabariki kuwa matakatifu ili aweze kuturejeshea sisi hali mpya katika maisha yetu. Kwa kubatizwa kwake Kristo anatangaza rasmi kazi yake. Anaweka rasmi kazi yake aliyokuja kuifanya. Na baada ya ubatizo ndipo anapoanza utume wake rasmi, akitembea huku na kule kuweza kuwahubiri mataifa habari njema kama tulivyosikia katika somo letu la pili. Ndugu zangu, tendo hili la ubatizo linaendelea kutufumbulia mafundisho msingi katika kanisa. Kwa tendo hili la ubatizo, nafsi zote tatu katika Mungu mmoja zinashiriki na zinajitokeza. Mwana katika maji, Roho Mtakatifu anashuka kwa Kristu kama ua, sauti ya Baba aliyoko mbinguni inatamka na kusema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Kumbe tunaonja kabisa kwamba sisi kama Wakristo wa Katoliki tunasadiki kwa Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ufunuo wa Utatu huu Mtakatifu unadhihirisha mamlaka ambayo kwa yenyewe ni msingi katika ubatizo wetu. Baada ya ufufuko, Kristo anaweka rasmi fomula hiyo ambayo ni muhimu katika ubatizo wetu. Anapowaambia wanafunzi wake na kuwapa wito huo wa kwenda. Tunaposoma katika Injili ya Mathayo sura 28 haya 19 hadi 20. Enendeni ulimwenguni kote mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mwinjili Marko anasisitiza hapo katika sura yake ya 16 aya ya 16 kwamba na yeyote atakayeamini hili ndiye atakayeokoka. Kumbe formula hiyo ya Utatu Mtakatifu ni msingi sana katika wokovu wetu. Sauti ya Baba inayotamka huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, inamweka Kristo kama mtumishi mwema, inamfanya Kristo kama mtumishi mwema. Ni sauti ambayo inawakumbusha wana wa Israeli na inatukumbusha sisi wenyewe kama tulivyosikia katika somo la kwanza, wakati Nabii Isaya anawatia moyo taifa la Israeli baada ya kuwa wamechukuliwa utumwa ule wa pili, acha ule mkubwa wa Misri, ule wa pili, wanakwenda Babiloni kwa miaka 70. Anawaambia yupo mwana mpendwa atakayependezwa na Baba, atakayekuja kuhukumu kwa haki, atakayeleta mwanga, atakayefanya vipofu waone. Ondokeni katika hali ya huzuni. Ndiye atakayekuja kututoa sisi katika hali hii ya utumwa, kuturudisha nyumbani, maana yake katika hali ya utukufu, kuendelea na maisha yetu mema na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tendo la Roho Mtakatifu kushuka kama hua, ndio maana nikawaambia tangu mwanzo, ni injili ambayo imejawa ishara nyingi zenye maana katika maisha yetu. Si mara ya kwanza, si mara ya kwanza, ni ishara ya kuumbwa upya. Kama tunasoma maandiko matakatifu tunakumbuka baada ya gharika kuwa limetokea kwa sababu ya dhambi na Mwenyezi Mungu kuamua kuangamiza ulimwengu wote, maji kuwa yametulia, yamepungua katika uso wa dunia, Nuhu anatuma njiwa atoke. Ndo njiwa huyu huyu anarudia tena katika ubatizo wa Bwana, ishara ya kwamba sasa vinaumbwa upya. Maji ambayo yanatumika ni ishara ya uhai, ya kuumbwa upya tena. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwenyezi Mungu alipokuwa akiviumba viumbe vyake, roho yake ilielea katika vilindi vya maji. Kumbe kwa maji hayo ambayo tangu mwanzo yalikuwa sehemu ya kuumba ulimwengu, ambapo roho ya Mwenyezi Mungu ilitulia katika vilindi, ni maji hayo hayo ambayo Kristo ameyaweka wakfu yanaturudishia tena sisi hali mpya na uumbaji upya. Ndugu zangu, tunapoendelea kutafakari neno la Mwenyezi Mungu katika sikukuu hii ya ubatizo wa Bwana, ina ushirika mkubwa na ubatizo wetu ambao wengi wetu tumekwisha kupitia sakramenti hiyo. Kwa sakramenti ya ubatizo, ndugu zangu, tunakumbushwa kuwa tumefanyika viumbe vipi, tumekuwa wana wa Mungu, tumeuvaa utu mpya. Ishara au matendo yanayodhihirisha sakramenti hiyo ambayo tangu sisi tunabatizwa kama Wakristo kwa kupakwa mafuta yetu ya Krisma takatifu, maana wake tunawekwa wateule, ukuhani wa kifalme na kufanyika kuwa taifa la Mungu. Kitambaa ambacho tunapewa katika maisha yetu katika wakati huo wa kubatizwa Ni ishara ya cheo ya sisi kufanyika kuwa taifa la Mungu. Mshumaa ambao tunapewa, yani mwanga, ni cheo cha wito wetu cha kuenenda vyema katika maisha yetu tukimpendeza Mwenyezi Mungu. Sasa swali la kujiuliza, mimi, wewe, yule, katika maisha yetu, tangu tulivyobatizwa, tangu tulivyoweka hayo maagano na Mwenyezi Mungu, je, ni kweli kitambaa chetu bado ni cheupe? Ni kweli mwanga kama ishara ya wito wetu kuenenda kama wana wa Mungu, tukitekeleza yale yote ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, bado tunayafanya katika maisha yetu? Ubatizo huu wa Kristo utukumbushe kwamba sakramenti hiyo ambayo kwa yenyewe ni ishara ya nje iliyo wazi, inabeba maana ya ndani katika maisha yetu. Padri hakukumwagia maji tu na kutamka formula hii ya mamlaka ambayo Yesu mwenyewe alianzisha itumike katika kukubatiza kama mzaa. Hapana. Hakukupaka tu mafuta ya Krisma kama unavyojipaka mafuta nyumbani kwako au rosheni. Hapana. Hakukupa mshumaa unaowaka kama unavyoenda kuomba moto kwa jirani yako kakoke moto. Hapana. Vinabeba maana nzito kama tutatafakari na kuelewa tulichokuwa tunakifanya. Kwa sakramenti ya ubatizo tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Tunapofanyika kuwa wana wa Mungu, tutambue tunashiriki ukuhani, unabii na ufalme kama alivyo Kristo. Na hivyo lazima tufanane kuwa mtumishi mwaminifu, mtumishi mwema, mtumishi mwenye haki kama Isaya anavyotueleza katika somo la kwanza, mtu mwenye kuwaongoza wengine. Na hivyo ni muhimu sana kurejea ahadi na maagano ambayo tuliyaweka. Ubatizo ni ndani, ndugu zangu, ni ndani. Na ukitaka kuamini kuwa ubatizo ni ndani, unabeba maana ndani na kuelewa ulichokifanya. Ndio maana unaweza ukabatizwa na usione mbingu, licha ya kanisa kuwa limetuambia kwamba ni mlango kwa sakramenti zingine na ni muhimu kwa wokovu. Lakini kama hautaelewa maana ya ndani ya maagano ambayo uliyoyaweka katika maisha, ni kazi bure. Tuendelee kuomba neema ya Mwenyezi Mungu itokanayo na sakramenti hiyo ambayo tuliipata tangu ubatizo. Kwa neema hiyo ya Mwenyezi Mungu, sisi tulio wadhaifu wenye maelekeo hayo ya kumkosea Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwenye upendo, ametuwekea sakramenti ya kitubio iwe msingi wa upatanisho kati yetu sisi na yeye kwa namna moja ama nyingine katika maisha yetu ambapo tunamkosea kila siku. Tuendelee kujipatanisha. Sakramenti hiyo ya ubatizo izidi kutuletea neema ambazo ni muhimu katika maisha yetu. Na tukikaa katika upatanisho huo mzuri na Mwenyezi Mungu, somo la pili la Matendo ya Mitume linatukumbusha wazi kwamba Mungu si mwenye upendeleo. Tukimcha na kumpendeza na kumtukuza yeye na kufanya kila ambacho anatuagiza katika maisha yetu, yeye atatutendea haki nasi tutaweza kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Chama walio hapa wanaomba sana kupokelewa katika shirika letu la Mtakatifu Alois Gonzaga kusudi wao wenyewe waendelee kuwa na mapendo makubwa kwa mtakatifu huyo siku kwa siku. Pia waongoze wengine kuwa na mapendo hayo.
Nimekuwa na furaha kubwa kupata habari za nia yenu. Je, mnaomba kweli kupokewa katika shirika la Mtakatifu Alois Gonzaga, na kwa ibada yenu mnataka kukuza na kuongeza mapendo kwa Mungu na kwa ndugu, pamoja na kuwa kielelezo bora kwa watu mbele yenu?
Ndiyo twataka.
Je, mwataka kujiweka chini ya ulinzi na uongozi wa Mtakatifu Alois, mkimpenda na kumtii kwa namna ya pekee kama somo na mlinzi wenu, na mtaipenda na kuilinda kanisa Mama Mtakatifu na kupenda wokovu kwa jirani zenu?
Ndiyo, twataka kwa moyo wetu wote.
Mnaahidi kushika kanuni na sheria za shirika mlizojifunza, kuwatii wakubwa wenu wa shirika na kuwaheshimu watu wote kama alivyofanya Mtakatifu somo wenu?
Ndiyo, twaahidi kwa moyo wetu wote.
Mpaka lini mwataka kushika maagano haya?
Siku zote.
Vema, wapendwa wangu katika Kristo, kwa sababu mnataka kumtumikia Mungu Bwana wetu Yesu Kristo kupitia Mtakatifu Alois katika shirika lake na kudumu mkishika kwa uaminifu kanuni za shirika lenu, ninakubali kuwapokeeni katika shirika hilo. Fanyeni sana bidii kufanana na msimamizi wenu katika fadhila, katika imara na ibada kweli. Imani mtakaoshika na kuitangaza ni imani ya kanisa. Shuhudieni imani hiyo kwa matendo yenu yaliyo bora, hata ikiwa ni lazima muitetee kwa kumwaga damu yenu kama shahidi. Sasa pigeni magoti na semeni kanuni ya imani.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, kama mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu.
Basi sasa
Samuel Anton, Justin Josia, Jackson Shi, Jackson Fabian Yusuf, Maria Hussein, Anton Thomas, Dennis Cosmas,
Nestor Safari,
Edwin Ismail,
Achi Renatus, John Mnyeti.
Kwa msaada wa Mungu na Injili yake takatifu.
Semeni mbele ya washirika wenzenu na watu wote walioko hapa kanisani kwamba ahadi yenu ni kumpenda siku zote Mtakatifu Alois na mwema.
Nitampenda na kumtukuza Mtakatifu Alois kwa matendo na mwenendo wangu mwema.
siku zote maishani mwangu.
Basi sasa semeni sala ya kuweka ahadi yenu kwa Mtakatifu Aloisi.
Ewe Aloisi mtakatifu, uliyekuwa kijana mwenye usafi sana malaika, na kuchagua leo kuwa msimamizi na mfano wangu. Nataka kukufuasa usafi wa moyo. Na agana leo kwamba nitajifanyizia nguvu nisikose tena kwa mawazo, kwa tamaa, kwa na na kwa zangu kuwatenga wenzangu na dhambi mbaya. Unipokee katika ulinzi wako, unisimamie siku zote, unilinde katika hatari zote, usiniache saa ya kufa kwangu. Amina.
Maria Bikira Mtakatifu, mama wa Malkia wangu, uliyekuwa mlinzi na mama wa Mtakatifu Aloisi, unilinde nami unisaidie niwe vile vile mtoto wako kwa ajili ya usafi wa moyo wangu. Nikupende wewe na mwanao Yesu Kristo siku zote za ujana wangu na mpaka saa ya kufa kwangu. Amina.
Basi simameni mkabidhi mishumaa yenu kwetu. Wakati huo wanakwaya, tunaomba mtuimbie wimbo wote mmoja tunapopokea mishumaa hii, baadaye tutawavika medali. Mwenyezi wa milele, unayekubali sura za watakatifu wako kuchorwa kusudi kwa macho ya mwili na kuwaza juu ya matendo na utakatifu wao. Una sana ubariki medali hizi, uzitakase pamoja na kuziweka wakfu pamoja na mishumaa hii ya watumishi walikuwa wameitumia. Aloisi Gonzaga, ukubali kwamba hawa ambao kwa unyenyekevu watavalishwa medali wapate mastahili yake na neema katika maisha ya kukutafuta wewe na kutafuta utakatifu katika maisha yao. Halali kwa utukufu wa Mtakatifu Aloisi na shirika lake, nawapokea ninyi katika shirika la Mtakatifu Aloisi, na wajalie mshiriki katika kupata fadhila na neema zilizotolewa kwa shirika la kwanza Prima Primaria huko Roma. Sasa pia majina yenu yaandikwe katika kitabu cha shirika, isitoshe yaandikwe kwa milele yote katika wingu huko mbinguni. Awabariki ninyi Muumba wa mbingu na dunia, aliyependa kuwachagueni ninyi muwe katika jumuiya ya wasomo wenu Mtakatifu Aloisi.
Zaidi awaongezeni na kuwakingieni na kuwalinda na adui mwovu Shetani hadi mfikie uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baraka mtapokea baadaye. Tuwashangilie.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.